Paula ameachia dongo kwa wale mahaters wake jamani. Tena hili dongo ni la wazi wazi wala sio la gizani, kwa sababu ukijaribu kusikiliza namna ambavyo anazungumza ni kabisa yanaeleweka. Unajua fumbo ni lile ambalo ukijaribu kulisoma ujue ni nani ambaye anaambiwa, ama unapata shida sana kutafakari ama kutafuta maana ya kitu ambacho kimewekwa, yaani kimefumbwa fumbwa hivi mpaka utumie akili ya ziada. Lakini katika hili wala si fumbo na wala hajalitupa gizani, ni hadharani kabisa, na linaeleweka kabisa. Sasa kwa wewe ambaye ni haters ama unamchukia Paula Kajala, basi huu ujumbe ni wako kabisa, nakwambia period. Yani huu ujumbe ni wako kabisa na ukufikie huko popote ulipo. Paula amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi sana posti zake nowadays anaziachia kule Snapchat. Instagram amekuwa ni mvivu sana wa kuposti na anaposti vitu vya kawaida kawaida. Ukitaka kumfahamu vizuri Paula amejanjaluka vipi nowadays, hebu mfuatilie katika Snapchat yake. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa anayachia huko, na hata hiki kitu ambacho nahitaji kukizungumza right now amekiachia katika Snapchat yake. Bana, katika Snapchat yake ukiachana na zile picha ambazo ameziposti, amevaa ile jumpsuit, hata kwenye Instagram page yake nimeona ameziachia. Sasa kuna posti nyingine hiyo amemposti mwanadada akizungumza maneno kuhusiana na mahaters. Unafahamu hata kama jambo ameliongea mtu mwingine ukalichukua wewe, ni kama umelizungumza wewe sasa. Yani hata andiko likiwa limetoka kwa mtu mwingine afu ukaliliposti, ni kama iko kitu umekizungumza wewe ama umekisema ama kimekugusa, na ndo maana ukakirudia kukifanya, kwa sababu katika maisha yako pia kuna mambo kama hayo. Huko mtaani kwako, katika familia ama kazini ama wapi, kuna mambo kama hayo. Kwa unaongea na wale wahusika wako, hata kama kitu hiko hauja, yani hata kama si chako umekitoa sehemu, ila kitendo cha wewe kukichukua na kukiposti tena, basi ni kama wewe ambaye umekiandika ama umekizungumza. Bana, unafahamu Paula na mahaters wengi sana, na wengi wamekuja mara tu baada ya yeye kuanza mahusiano na Rayvanny. Ya skendo za mara kwa mara kusikika na mambo mengine kama hayo, japokuwa wapo ambao wanampenda na kuna wengine ambao wanamchukia. Hauwezi ukapendwa na wote, lakini pia hauwezi ukachukiwa na wote. Kuna watakao kupenda na kuna watakao kuchukia. Paula kuna video ambayo ameiposti. Of course, kuna video ambayo ameiposti inamuonyesha huyo mwanadada ambaye alikuwa anazungumza TikTok huko. Alikuwa akizungumza akisema kwamba ukiona mwanamke mwenzako anakuchukia, either umemzidi uzuri au umemzidi maisha. Umemwelewa vizuri? Yaani ukiona mwanamke mwenzako anakuchukia, basi either umemzidi uzuri ama umemzidi maisha. Akiamini kwamba wale wote ambao yeye wanamchukia basi kuna vitu vya ziada ambavyo wamemzidi. Unafahamu tena wivu. Wanawake mara nyingi sana huwa hatupendani. Na unakuta mtu anakuchukia yani bila sababu tu, hujamfanya chochote. Yani tu ametokea anakuchukia. Je, hapo ni kwa nini anakuchukia? Jua kwamba kuna baadhi ya mambo yako ambayo ameyafahamu na ambayo yani umemzidi, umempita sana, aidha maisha ama uzuri. Kwa hiyo kwake ana feel proud kwa sababu urembo anao, shape anayo, na tayari mafanikio anayo, maisha anayo. Ana date na superstar Rayvanny, lakini pia mama yake ni star yule pale Kajala. Hana shida ndogo ndogo ndogo, kuanzia kwenye mavazi na chuo ndo vile analipiwa milioni 50 per term. Yani unafahamu Kwa ana feel proud kuwa yeye Paula kama Paula na uzuri wake namna alivyo karembo, japokuwa wengi wanadisi lips zake zile kubwa kubwa nini, lakini ndo nzuri jamani. Anyway, huyu hapa ni Paula anakuambia ukiona mwanamke mwenzako anakuchukia basi umemzidi uzuri ama maisha pia umemzidi, yani maisha yako umemzidi maisha, ni maisha yako yako level fulani hivyo, ukijiangalia yeye hivi anajiona da, sasa mimi naendeleaje kumpenda huyu mtu? Japokuwa kuna chuki ama wivu mwingine huwa ni wa maendeleo. Yaani kwamba unamchukia mtu kwamba ni kwa nini kanipita huyu, naye unafanya jitihada kweli kweli katika kuhakikisha kwamba naye unampita pale alipo ama unamfikia ama nini. Japo kuna ule mwingine sasa wivu wa vile ni huyu ananizidi mimi, huyu ataona. Kama matungulu unaenda kumfanyia, kama kumchukia basi unazidi kumchukia na unawaalika wengine zaidi kwa zidi kumchukia yule. Yaani unasambaza either maneno ya uongo kwake yeye ama kumharibia tu ile mradi muwe timu kubwa ya ambao wanamchukia yule mtu. Hayo mambo yapo kwa wadada.
Je, hili dongo ama hiki kitu ambacho amekizungumza hapa Paula kupitia huyu mwanadada anamlenga nani? Amerusha jiwe kwa nani? Je, ni kwa Faima au ni kwa Sonia wa Mona Lisa? Lakini hawa watu mbona hawana chuki naye? Na unapomzungumzia Faima kwenye interview yake ile kule, of course ni Kariakoo sijui, alipokuwa anapeleka product zake hizi kwenye yale maduka, alisema kwa maana kwamba yeye hamchukii Paula na hawezi akamchukia kwa sababu hawezi kujua leo kesho yeye hayupo. Mtoto wake Jaden atakuwa kwenye mikono ya Paula. Sasa unavyoishi na mtu vibaya, haujui kesho yako, unatengeneza future gani kwa mtoto wako? Kwa sababu yule ndiye alimrithi wake. Hata kama atakuja kuolewa na late kama atakuja kuolewa na Rayvanny, basi ndo atakuwa mama mdogo wake Jaden, na ndiye atakayekuwa mlezi wake. Sasa nimchukie mimi kweli? Anaweza kaishi na mtoto wangu vizuri? Si ndo atamuunguza pasi, si ndo atamweka kwenye friji ya gande, si ndo atamuunguza na moto? Kwa hiyo ndo hivyo. Lakini pia zaidi alisema na yaheshimu mahusiano yake Paula pamoja na Rayvanny, japokuwa tu ile chui jike bado kaing'ang'ania. Si haba hata kwa hayo aliyoyasema tunapata kuona kwamba yeye kwake hamchukii, yani yeye Faima hamchukii wala nini Paula. Sasa ujumbe tumepata sasa, naanza kupembua pembua. Je, kwa Faima utakuwa unamuhusu? Hapana, kwa sababu Faima si mtu ambaye anamchukia Paula. Ukija kwa upande wa Sonia ambaye watu wengi sana walikuwa wanafikiri huenda kuna bifu kubwa na pengine kuna machukiano nini, yani kwamba hivyo. Naye Sonia nimekusogezea story jana nikakwambia kupitia Insta story yake kuna shabiki alimwambia kama kweli upo vizuri na Paula, embu posti picha yake na umwandikie neno zuri. Aliposti picha ya pamoja yeye Sonia akiwa na Paula, then akaandika sibling, kwa maana kwamba ni ndugu, sio marafiki tu, hatujawahi kugombana, lakini pia sisi ni kama ni ndugu, kwa hiyo hakuna chuki. Je, ni nani ambaye anamchukia Paula? Ni wewe shabiki ambaye unanisikiliza, amekwambia sasa hivi kwamba kama wewe unamchukia, yani ukiona mwanamke mwenzio anakuchukia, basi ni uzuri. Kwa hiyo yoyote yule anayemchukia Paula basi ni wivu tu, kwa maana kwamba anaona Paula amemzidi kwa kila kitu, yani kwa uzuri, urembo mwanadada, lakini hata kwa habari ya maisha, level zake, lifestyle yake, kama ambavyo tunamuona yuko kule Uturuki, hayuko na familia yake, lakini tunamuona ni mtu ambaye anaponda pesa, anazitumia ipasavyo kabisa. Je, unafikiri ni kwa nini Paula ameachia huu ujumbe? Na ameposti hivyo alafu ameweka vile viemoji vya kucheka na kama kidude fulani hivi cha kuumbua mtu, yani dongo lako, unajua vile wadada wanaikaga vidole fulani hivi, ndio kitu ambacho pia ameweza kukiposti hapo ama ameweza kukiachia somebody huyu Paula. Aha, ni kwa nini amezungumza hiko? Je, mahaters anaona wamezidi kwake, yani wanazidi kuwa wengi kutokana na namna alivyo? Ama ni kitu gani kilichomsukuma kufanya hivyo? Na mtu hauwezi ukafanya kitu ama kuposti kitu bila sababu. Basi huenda katika mazingira aliyokuwa nayo jambo hilo lipo linamzunguka, mahaters wanazidi kuongezeka. Kwa anawaambia wale mahaters wake wote mnaomchukia, jamani, yoyote yule unayemchukia basi ni wivu tu, kwa maana kwamba uzuri amekuzidi ama maisha pia. Drop comment yako hapo uniambie ni kwa nini Paula ameshare ujumbe huo. Je, umemlenga nani? Utaniambia kwenye upande wa comment, lakini kwa habari nyingine nyingi hebu endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.